Mtazamaji na mfuatiliaji wa MedFarm, leo tuna share na wewe namna ya kutifulia. Hii ni nyanya iliyopandwa kiangazi, na kama unavyojua kiangazi mvua hazinyeshi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine majani yanaweza siote kwa haraka. Sasa majani kutoota kwa haraka haimaanishi kwamba usiweke huduma kwa wakati. Huu udongo huu kuna maji yamemwagwa sana hapa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tu kwa namna yote udongo huu unashika kama unavyoona. Kwa hiyo inachotakiwa angalau sasa uweze kutifulia. Tunatumia vitendea kazi vya kawaida. Huu ni mti. Unaona? Kwa hiyo ninachofanya na kuangua tu namna hii pembeni, na ifanyike kwa umri huu. Ikizidi hapa nyanya inakuwa ni hatari kutifulia kwa namna hii, kwa sababu mizizi inakuwa imeenda mbali. Na unapotifulia usisogee karibu na shina, usisogee huku, unatifulia tu pembeni. Unaona? Na kama umevaa vitendea kazi vizuri vya shamba, umevaa gloves ngumu, basi unaweza ukalainisha udongo wako namna hii. Tuna recommend kuvaa gloves kwa sababu mikono inaweza ikakutana na chochote kitu kigumu ikapata damage, ukachanika mikono na vitu vingine. Kwa hiyo utatifua tu udongo wako namna hii. Unaona, unatifua namna hii, udongo wako unakaa hivi. Kwa hiyo hii sahani inakuwa iko tayari kupokea maji, iko tayari kuruhusu mizizi iweze kutembea. Huu mche una siku 13 leo. Tumeweka samadi wiki 3 kabla ya kupandikiza, na kila wiki tulikuwa tunaweka maji ili kuruhusu samadi iweze kudecompose vizuri na kuwa tayari. Tumepandikiza tarehe 15 mwezi wa 8 na tukaa tumeweka tena YaraMila Otesha. Ni mbolea maalum kwa ajili ya kupandia yenye phosphorus kiwango kikubwa na kinafaa zaidi kwa kupandia. Hii ni MedFarm, na kwa mambo mengi zaidi usisahau kusubscribe. Wengi wana kasumba ya kusubiri mpaka majani yote ndio wafanye hii palizi. Na palizi sio lazima utumie jembe, mahali pa msingi ni hapa. Kwa hiyo kama nyasi zinachelewa kuota, unaweza kaanza kwanza kwa kutifulia ili eneo likae na wepesi kabla ya kuja kufanya palizi ya shamba zima. Unaona, hii ni miche yetu ambayo kama unavyoona ni home garden. Kwa hiyo inafanya vizuri na siku 13 hapo ilipo imeshawekewa mbolea mara mbili, ukiweka na samadi ya tatu. Na kwa sababu gani tunaweka mbolea mara kwa mara? Tunaweka mbolea mara kwa mara kwa sababu umwagiliaji huu huo unafanya virutubisho viweze kwenda chini kwa haraka zaidi. Unapomwagia maji, basi baadhi ya virutubisho vinashuka chini ambako mizizi ya nyanya haiwezi kufika. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhakika wa virutubisho muda wote ni kuweka mara kwa mara. Na ukizingatia ni nyanya ndefu, basi tunaweka mara kwa mara. Tunategemea, na wengi wanashangaa hapa, huu mche angalau mmoja utujazie ndoo moja kubwa ya lita 20. Kwa hiyo hapa minimum tuna miche 375, 76 angalau basi kwenye ndoo 400 ama 300 na kitu, 380, 400. Na inawezekana tunafanya kwa mifano watu waone, na kila stage mmea hautakiwi kuruka stage. Hatua ya mbolea ifanyike kwa wakati. Unavyo delay ndio mwanzo wa nyanya kutofanya vizuri. Kwa sasa hivi hatujafanya palizi, lakini kwa hii ni palizi kubwa sana kuhakikisha udongo hapo unakuwa laini, mizizi zinatembea kiupesi kama unavyoona hapa ni laini. Huu mche una siku 13 leo, na ukiangalia tayari umeshaanza kuseti maua. Kuna vitumba vya maua vinaonekana hapo. Unaona tuko vizuri. Karibu MedFarm. Tafadhali tunakuomba wewe ambaye huja subscribe usubscribe ili mambo yaende vizuri. Asante.